Shirika la Nyumba la Zanzibar limeandaa zoezi la uwekaji wa namba za alama ya utambuzi wa nyumba zao kwa lengo la kutambulika na wapangaji, sambamba na kuondosha changamoto mbalimbali ikiwemo ya uuzaji wa nyumba kiholela. Akizungumza katika zoezi hilo, mkurugenzi msimamizi milki na uendeshaji wa biashara za shirika la nyumba Tahir Haji Ali amesema uwekaji wa alama utasaidia upangishaji wa nyumba na kuzingatia miiko na taratibu zilizowekwa na shirika hilo. Sambamba na hilo, amewasihi wakazi wa nyumba za shirika hilo kuzitunza nyumba hizo kwa kuzifanyia usafi ili ziweze kudumu kwa muda mrefu kwa kizazi cha sasa na cha baadaye.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza zoezi la kuzitambua na kuweka alama nyumba za shirika, na sasa hivi tupo katika nyumba za maendeleo, na zoezi hili ni endelevu, maana tushalianza katika maeneo ya Mji Mkongwe na sasa hivi tunaendelea katika nyumba za maendeleo. Elimu ipo kwa sababu kwanza elimu ya kwanza yule ambaye mpangishaji ni watu ambao wanakuwa na tabia tu, kwa sababu binadamu kila mmoja na tabia zake, kwa sababu tuna mikataba ambayo mikataba inaeleza wazi ya kuwa hizi nyumba hazirithiwi, hazichukuliwi dhamana. Yani kuna vipengele ambavyo vinamuelewesha yule mpangishwaji. Lakini tu watu katika kila mmoja binadamu, kila mmoja na anapojitoa fahamu katika mambo. Unajua kila mmoja akwambia, mtu akwambia bwana wewe umevunja sheria, atakwambia sijui. Na kuna kitu sasa kinasemekana kwa unaangua kutojua sheria sio yani usiseme kama huna sababu ya kuwa hujui, lakini mtu anakuwa anajua makusudi tu anavunja. Kwa hiyo tumeonelea hili zoezi ili kuweka alama, yani hata sasa mtu ambaye bila shaka akitaka kuuziwa atakwenda anaoneshwa. Kwa hivyo inawekwa ile alama ili mwenye mtu akija hana sababu tena. Kwa sababu itakuwa na alama itaonyesha kwa ZHC, ambayo na ile ZHC ni Zanzibar Housing Corporation, ili kuonyesha kama hii ni alama ya nyumba ya shirika. Hii kwanza tujue ni miongoni mwa kazi za shirika kuzitambua nyumba zake kwa kuziwekea alama. Na changamoto kama hii niliyoeleza kuwa tunapata tabu sana ambazo za katika usimamizi, na hasa hii mambo ya kuuza, mambo ya vilemba. Kwa sababu nyumba za shirika zimewekwa, hizi nyumba zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kipato cha chini. Na ndo kama unavyoona sisi kwa mujibu wa kodi zetu ni kodi ziko za chini kulingana na kodi za watu wengine. Lakini sasa watu maana wanajinufaisha kwa kupitia njia ambayo si halali. Kwa hivyo hizi ni changamoto kwa nyumba kuuzwa kiholela, nyumba za shirika au nyumba za serikali, yani kuuzwa kiholela. Alafu na watu pia kuelewa, yani kwa sababu watu wanachukulia hizi nyumba mtu anarithi. Kwa hivyo mtu anasema hii kaacha babangu kutoka asili, babangu mie, hii eneo ni yangu, lakini hizi nyumba hazirithiwi. Kwa hivyo hizi ni kuzijua kwa yale masharti na taratibu ya nyumba za shirika zikoje. Kwa hivyo mtu kabla hajafanya jambo lolote, au kama kuuziwa au hivyo kutaka kupangishwa, lazima aje shirika na apewe utaratibu wa kuzikodisha zile nyumba. Wito wangu kwa wapangaji au wakazi wa nyumba hizi za maendeleo ni kuzitunza na kuthamini juhudi za serikali katika, na hasa kama hizi zoezi la kuweka alama na kuzitunza, kwa sababu manufaa wao zaidi ndo wanayapata. Kwa hivyo endapo watakuwa wanaziharibu, kwa hivyo ni hasara kwa upande wao zaidi, kwa sababu wao ndo yanaweza kuwanufaisha.